Eleze haya matokeo kwako umeyapokea vipi?
Imekuwa ni weekend ya sare. Unajua weekend ya sare kwa sababu kule Botswana Simba wametoka sare nao pia na Jwaneng Galaxy, lakini pia na hapa tena tumekuta sare ya 1-1 ya Yanga na Al Ahly.
Weekend ya sare.
Ni matokeo ambayo tulikuwa tunataka tupate point, lakini bahati mbaya hatukupata point. Najua mashabiki wengi watakuwa imewarudisha nyuma kidogo. Nimetoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo muda mfupi uliopita, nimetoka kuwatia moyo wachezaji, kuambia waendelee kucheza, waendelee kupambana kwenye mapambano yanayofuata. Najua hata wao wamevunjika moyo kwa kuona tumepata sare ya 1-1 badala ya kupata pointi 3 nyumbani. Yanga wamecheza vizuri, sisi tuliona kwa macho ya kiuchezaji nje ya benchi la ufundi wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndio hivyo. Mpira na wenyewe unabadilika, unavomkamata mpinzani wako ujue na yeye anatafuta mbinu za kupindua meza. Kwa hivyo kipindi cha pili wakapindua, lakini tunashukuru Mungu baada ya kufungwa goli la kwanza Yanga wakarudisha. Kwa hiyo bado matokeo hayatuvutii sana kwenye michuano hii kwa sababu Yanga walipoteza mechi ya kwanza, Simba wana draw mechi ya pili. Tunakuwa na pointi chache katika kukimbiza mbio za michuano hii. Lakini mimi nataka kuwatia moyo wachezaji wa timu zote mbili, Simba na Yanga, waendelee kupambana. Bado kuna michezo mingine inakuja, lolote linaweza likatokea. Michezo hii miwili ya mwanzo haikuwa mizuri sana, haikuwa mibaya sana, lakini tunazo nafasi huko mbele za kufanya vizuri. Uzuri ni kwamba timu zote mbili ni nzuri. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, kama ambavyo nilisema kabla, tuonyeshe wana michezo. Tusizilaumu timu, tusivunjike moyo, tusipeane viapo vya kutokuja kuzishangilia timu. Tuendelee kuzishangilia timu. Wote tumeona mfano wa leo katika mechi ya Yanga na Al Ahly. Yanga walikuwa wamefungwa, lakini mashabiki walikuwa wanaendelea kushangilia. Tuendelee kufanya hivyo, na matokeo yake wachezaji wakafanikiwa kurudisha goli. Hiyo ndio spirit ya kimichezo. Ni lazima ukubali kupokea matokeo yote na kuwatia moyo wachezaji, sisi kama wachezaji namba 12, ili pale ambapo wanaweza kusawazisha wasawazishe, na ikiwezekana tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nataka kusema sawa, najua watu wengi wamevunjika moyo, lakini nataka niwatie moyo, msivunjike moyo, michuano inaendelea. Walimu watarudi kwenye viwanja vya mazoezi kurekebisha makosa. Naamini tutakapokuja kwenye raundi nyingine kutakuwa dosari hizi zitakuwa zimerekebishwa.
Simba wametoa suluhu, Young Africans wametoa sare. Hawa ndio wakilishi wetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu, sote tunafahamu hivyo mheshimiwa. Binafsi unapata picha gani kuelekea hatua ya robo finali kwa hawa?
Najua ni tuko kwenye wakati mgumu, lakini sio wakati wa kusema basi tumeshashindwa, kwamba sasa tukatega shingo tukawacha watu chinje. Hapana, bado tunayo nafasi ya kupambana. Ni wakati mgumu. Mimi nachoomba viongozi
Mwanangu Yanga zile faulo ambazo kwa ananyimwa pale mbele ya goli, Aziz Ki angetia kamba.
Lakini Waarabu nasikia wanasema kwamba Yanga kule ni 6-0, 5-0.
Ni kawaida kwa sababu walichokipata hata wenyewe hawakutegemea. Yaani haya matokeo hata Al Ahly mwenyewe hakuyategemea kama anaweza kupata suluhu hapa. Kwa hapa kiukweli kila wanapotoka uwanjani wanasujudu, wanashukuru Mungu. Yaani hapo timu nzima imepiga goti. Haikuwa kitu rahisi.
Sasa kati ya Simba na Yanga nani ampe pole mwenzake mpaka sasa hivi?
Wote tupeane pole kwa sababu matokeo tunaenda nayo sio mazuri. Yaani timu za Tanzania matokeo tunayapata sio mazuri, lakini kuna timu ambayo inaonyesha hata hali ya upambanaji kwamba inaweza ikafanya chochote muda wote. Kiukweli mimi naona Yanga wanachokifanya muda wote, saa yoyote wanaweza kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo matokeo haya leo hataki kunyoshewa mtu kidole wala nini.
Hamna kulaumiwa baba, watu wamepambana. Hebu angalia sisi ratiba yetu. Mechi inayofuata tunafuata Wydad kwake, alafu tunageuka naye kwa Mkapa. Hadi Wydad anafika hapa, Simba tayari tushashika mkia, shughuli yetu imeishia hapo.
Na tumeona magoli ni yale yale ya second balls yanafungwa. Kule alifunga goli tatu na hapa karuhusu goli moja, lakini second ball. Unafikiri shida ni nini?
Ndo kama nilivyosema kwamba mwenye bahati ndo anayeongoza. Ukiangalia quality wachezaji wamepambana jamani. Ile goli yani sielewi hata nilizungumzaje, lakini ile goli limetokea papatu papatu. Alikuwa hata goli la mpango. Pestao amekutana nao kichwa, akapiga kichwa kwa goli. Sio goli la mipango. Yeah.
Goli la Pacome unalionaje?
Goli la kifundi sana. Yaani leo ndo man of the match Pacome. Na Pacome ataendelea kuwa man of the match hadi dunia inageuka.
Kwa hiyo tuseme Young Africans ana pointi moja sasa hivi, anamfuata Medeama kule Ghana. Unafikiri Young Africans Anaweza kuqualify group.
Anaweza akimpiga kule Madiama akageuka naye Bongo, anavuka.
Na Medeama pia jana ameshinda. Ana pointi 3.
Yaani ili kundi la Yanga ndiyo kundi gumu katika mashindano haya. Watu wanachukulia poa, ndiyo kundi gumu. Yanga amekupangiwa kwenye kundi gumu sana na wanapambana na watashinda inshallah. Kundi walilo nayo Yanga ni gumu, sio kama kwetu. Si kwetu kule, yani ni michekechea mitupu, si wenyewe tu si tunakwama wapi?
Kwamba
Timu yetu kule, kundi letu ni wabovu watupu ndo wako mule. Yaani mtu ugenini unashinda, mtu ugenini unafungwa, yani mambo hayaeleweki, vurugu vurugu.
kuona baada ya sare ukawa unasema tuna imani na Benchika.
Msemaji alituambia kwamba tuna imani, alikuwa hiyo ni nyimbo ya Ahmed Ally, alikuwa anaimba kwamba tuna imani na Benchika na Benchika, lakini kiukweli tatizo la Simba sio kocha. Kocha atakuja. Alafu kitu kingine cha kigundua leo, kocha wetu sio mvumilivu.
Kocha wenu Benchika mpya.
Sio mvumilivu. Ukiangalia Benchika sio mvumilivu. Oya, kwa anarusha mikono, anawalaumu wachezaji hadi ikasema kweli ipo siku atampiga mtu makofi uwanjani. Kwa wachezaji wanavyocheza vile, analalamika kocha, anajikunja, anaambia kocha tulia, this is Simba. Angalia sasa, kila kocha anayekuja Simba ana miujiza yake. Kocha huyu amemwona Onana bonge la player, kamwanzisha, kafanya nini? Yaani kiukweli Robertinho alimwamini Kibu, afadhali hata jicho lake liliona.
Robertinho naye
Lakini wale aliyemuona Onana, kama ndo kocha kamuona Onana, kocha hatuna.
labda zile ni mbinu tu za kumharibu mpinzani.
Simba sasa hivi tunahitaji matokeo. Yaani inabidi uweke full squad. Ukiangalia kikosi cha kwanza kimeanza cha pili, cha pili kimeanza cha kwanza, kikosi hakieleweki. Chama sasa hivi anakaa benchi. Yaani hata sielewi anaipanga hichi kikosi nani.
Watu wengi walikuwa wanasema Al Ahly kama atacheza na Simba vile alivyocheza Al Ahly, kama atacheza na Yanga kama alivyocheza na Simba EAFL atafungwa magoli mengi. Leo vipi, kacheza vile vile au
Kabadilika sana. Al Ahly leo kabadilika sana.
si yule yule?
Kati ya full mkoba cha kwanza, alafu cha pili hajakaa nyuma kama alivyokaa kwetu. Walikuwa wanapishana hivi. Na ndio maana mechi ilikuwa ngumu. Lakini kiukweli wanajeshi wa Yanga nimewakubali, wamepambana. Allah waendelee kuwatunza, wanaweza wakapata chochote kitu.
Vipi, robo finali wanaenda?
Inawezekana, kwa nini siwezekana? Kila kitu kinawezekana. Kama wenyewe Al Ahly wampata suluhu hapa, Yanga anashindaje kwenda kupata ushindi kule? Kila kitu kinawezekana. Kikubwa linapokuja swala la kimataifa, tuwe wamoja, tuungane, tuombee dua timu zetu za kutoka Tanzania. Inshallah tutafika mbali.
Kwa watu wameungana na
Mimi nimeungana na wananchi, nimekula msuli kama hivi, lakini matokeo ndo kama hayo, basi fresh. Yeah.
ila uko sawa.
Niko vizuri.
Watu wengine wanajaribu kusema Gamondi bwana vipi, mbona hatumuelewi?
Amna, yule ni kocha mzuri tu, kwa sababu Al Ahly sio timu dhaifu kama watu wanavyofikiria. Al Ahly ni timu kubwa kwenye haya mashindano na Yanga amepambana kweli kweli. Mimi niwapongeze sana. Katoa sare na mpira akacheza.
Unaiona nafasi ya mnyama kwenda robo msimu huu?
Simba hapana. Ratiba yetu ni ngumu sana. Yaani kafu kama ungetupunguzia labda wakasogeza dirisha mbele, yaani wangesogeza mechi mbele hadi dirisha dogo, tungeweza kufanya chochote kitu. Lakini hadi hapa tulipofikia hali ni mbaya, kwa sababu tunamfuata Wydad na tunageuka naye. Na Wydad ukiangalia anachechemea chechemea. Kwa hiyo mimi naamini kiukweli ratiba yetu ni ngumu sana. Lolote linawezekana, tukatolewa au tukashika mkia.
Kabisa. Unaonekana huu msimu ni mgumu sana kwenu.
Msimu huu ni mgumu kwa sababu wachezaji wetu wamechoka. Labda dirisha dogo tunaweza tukafanya kurescue kikosi.
Leo man the match kwenu Simba, ulifikiri nani kidogo alikuwa anacheza vizuri?
Pale Kibu ni Kibu tu kila siku. Ni yule yule tu, mkandaji akitoka timu inakufa Na hata alivyotoka timu ikafa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani kuna sababu kubwa sana ya kuvunja kile kikosi dirisha dogo.
Lakini inaonekana Simba kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika kwenye 30 walikuwa kuna kitu walikuwa wanakitafuta, lakini baada hapo walifeli kabisa.
Ndo vile vile, yani Simba ndo tunacheza vile vile kila mechi, kila kitu, kila kitu ndo vile vile. Kwa hiyo mimi naamini tutacheza vile vile hadi tutatolewa, tuko vile vile. Kikubwa tuungane tu mashabiki, Simba akitoka kibaki Yanga tumunge mkono, Yanga akitoka kibaki Simba tumunge mkono, taifa endelee kuwakilishwa vizuri. Yeah.
Babako niko hapa. Geuka, babako nipo hapa. Umeona?